Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Embe Dodo. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Frank na Salome wakiwa wametoka kwenye mizunguko sasa hivi walikuwa wako chumbani, huku Salome akiwa yupo chumbani kwa Frank na akiwa amelalia kifua cha Frank kwa akionekana kuwa mtupu kabisa. Baadaye simu ya Frank ilianza kuita na ndipo Salome akiwa na wivu alinyanyuka na kwenda kuifuata simu ile huku akiamini kuwa lazima Frank atakuwa na mwanamke tu. Lakini alivyoishika simu na kutazama aliweza kuona kwamba anayepiga ni babake na Frank, na ndipo alimueleza kwa baba anapiga. Frank alishangaa sana na kwamba kuna nini mpaka baba ampigie simu usiku ule. Basi ungana nami katika sehemu ya 4 takusimulia kilichojiri baada ya pale na nini ilikuwa hatma ya Frank na Salome ambaye toka mwanzo umejua ni kiasi gani wamekutana kuwa ndani ya nyumba moja mpaka kufikia hapa. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Edgar Mbogo na anapatikana kwa nambari ya simu 0717 924 403. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix na unatupata kupitia nambari 0677 062 012. Karibu ungana nami. Kumbuka kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, kwa sababu kama unaisikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi jua ya kwamba simulizi ndani ya SmixApp ipo yote kabisa, na unaweza kuipata kwa kudownload SmixApp ndani ya Play Store, kisha fuata maelekezo ndani ya application hiyo kuweza kuipata simulizi hii. Alishangaa sana Frank akipokea simu na kujiuliza, maana sio kawaida kwa babake mzee Chialo kupigia simu mida kama ile. Frank alipokea simu. Shikamoo mzee, alisalimia Frank kwa sauti ya utulivu, kisha Salome akasikia maongezi yakiendelea, akimsikia Frank akiongea na baba yake huku akishtuka shtuka. Anasumbuliwa na nini? Naweza kuongea naye? Da, itabidi basi niongee na bosi wangu ili kesho kutwa nianze safari. Kwa kesho siwezi, maana inabidi nikafanye service kwanza gari alafu nikabidhi ofisi kwa msaidizi wangu na ndio niondoke kutoka huku. Sawa. Okay, hakuna shida. Okay. Sawa, utanijulisha maendeleo yake. Simu ikakatwa. Franki akiwa ameonekana kubadilika sura kwa kuwa na taharuki, akaanza kutafuta namba nyingine kwenye simu yake kisha akapiga. Huyu mzee kweli noma sana yani. Anasema mama mgonjwa alafu anaagiza waini. Aliwaza Frank alipopata namba ya simu akapiga. Habari za jioni. Ya, samahani kwa usumbufu boss, alisema Frank, alafu ikawa kama mwanzo, yani Salome akimsikia Frank akiongea pasipo kumsikia anayeongea naye upande wa pili. Ndio boss, nina shida kidogo. Ya boss, ni kutoka nyumbani Masasi. Baba nipigia simu sasa hivi hapa, anasema kwamba mama yangu anaumwa sana na wananihitaji kwa msaada zaidi. Ndio boss, inabidi niende. Ya, Jumatatu, maana kesho itabidi nifanye service ya gari na kumkabidhi Joyce office. Asante boss. Nashukuru sana boss, nitapitia kesho baada ya kutoka kwa fundi. Asante boss. Hapo ukawa ni mwisho wa maongezi ya Frank na bosi wake. Vipi, mama anaumwa? Aliuliza Salome. Salome ambaye alikuwa amejilaza pembeni ya Frank huku akimtazama usoni. Ndio hivyo, na inabidi niende mara moja nikamuone, alisema Frank huku akimkabidhi Salome simu akamwekea kwenye meza. Sasa mimi nitabaki wapi? Aliuliza Salome ambaye alionyesha kunyongea baada ya kusikia safari ya Frank. Kwa nini ubaki? Siku zote wapendanao hutembea pamoja. Hujawahi kujiuliza kwa nini njiwa huruka wawili wawili? Salome aliposikia hivyo akatabasamu kidogo. Wazazi wako utawaambiaje kuhusu mimi? Aliuliza Salome. Utanifundisha tukifika, lakini mimi sijawahi kuwadanganya wazazi wangu. Sijui utaambiaje wazazi wako, alisema Frank huku akicheka kimasiara. Kwani tunapitia Mingoe? Aliuliza Salome kwa mshangao. Ina maana hutaki nipajue kwenu? Isitoshe pale ni njiani, tunawasalimia tukisha tunaendelea na safari, aliongea Frank bila wasiwasi wowote. Hivi unamfahamu mzee Mamba vizuri wewe? Alisema Salome akionyesha kuwa baba yake sio mtu wa mchezo mchezo. Hata kama sidhani kama nimekosea kumpenda mwanae. Kwani wewe utanitambulishaje? Aliuliza Frank akimvuta Salome kifuani kwake. Hata sijui nitakutambulishaje, lakini sijawahi kudanganya wazazi wangu. Wote wakacheka na taa ikazimwa. Siku ya pili kwao ilikuwa ni siku ya majukumu kwao. Ni mizunguko kutokea asubuhi mpaka saa 8 mchana na ndipo waliporudi nyumbani, huku wakiwa wameshakamilisha ratiba zao walizozipanga kwa siku ile, ikiwa ni pamoja na Frank alimwacha Salome saluni kwa ajili ya kutengeneza nywele zake vizuri, huku yeye akielekea kwa fundi kufanya service ya kubadili oil ya engine na padi za breki.
Mpaka saa 4 walikuwa wameshakutana tena, wakaanza kuelekea mjini Kariakoo kununua vitu mbalimbali vikiwemo nguo za Salome, maana zake nyingi zilikuwa za zamani, pamoja na nguo zaidi za ndani, pia viatu na mapambo mengine ya kike, pasipo kusahau zawadi za wazee, yani baba na mama wa pande zote mbili. Huku Frank akikumbuka na pombe aliyoagizwa na baba yake, japo alishangaa baba yake kuagiza pombe wakati mama yake anaumwa. Hivi mzee Mamba anakunywa pombe? Aliuliza Frank wakati ananunua Dodoma wine ya mzee Charo, yani baba yake na Frank. Anakunywa, lakini sio kama wewe, alisema Salome akimtazama Frank. Kwani mimi nakunywaje? Aliuliza Frank huku akimtazama Salome, na wote wakacheka. Kwani wewe hujijui? Yaani juzi urudi umelewa mpaka nikataka nikuogope. Waliendelea kucheka. Basi tuongeze box moja kwa ajili ya mzee Mamba, alisema Frank akiongeza fedha kwa muuzaji. Tena watafurahi maana hata mama anakunywa pia, alisema Salome huku akipakiza boksi mbili za Dodoma wine kwenye gari. Na pia walipitia kwenye kituo cha mafuta ambacho bosi wa Frank alimwambia Frank akaweke full tank kwa ajili ya safari, ikiwa ni msaada wa kampuni yao. Wakapitisha vitenge kwa fundi kwa ajili ya kwenda kuvishona kwenye kingo zake, yani kupinda, wakiambiwa kuwa waje wachukue jioni au kesho mapema. Nao wakapanga kesho asubuhi, wakati Frank anaenda kukabidhi ofisi, Salome awe anachukua vitenge kisha arudi kujiandaa kwa safari. Sasa walikuwa nyumbani sebuleni wamekaa kwenye kochi moja, mziki laini ukiwaburudisha, huku Salome amelaza kichwa chake kwenye mapaja ya Frank. Ni baada ya kupitia full dose na kupata chakula cha mchana. Frank alikuwa anakunywa wine taratibu. Ngoja nimjulishe baba kuwa kesho naenda, alisema Salome kwa akichukua simu yake kwenye meza na kumpigia Mamba, yani baba yake. Muda huo mzee Mamba alikuwa na mke wake chini ya mkorosho. Mzee Mamba akiwa kwenye kiti cha uvivu na mke wake amelala kwenye mkeka, wakipata kimvuli kizuri na upepo wa mashariki. Ni baada ya kutoka kanisani na kupata chakula cha mchana. Lakini baba Salome, unajua mpaka sasa hivi hatujui mtoto anaishije na atarudi vipi huku, alisema Bi Somoe, mke wa mzee Mamba. Halafu sijui kwa nini, yani baada ya kuongea naye tu roho yangu imetulia kabisa. Yaani hapa kinachoniumiza kichwa ni tabia ya kuzila na kuamua kuondoka kwa dada yake, alijibu mzee Mamba. Hilo mimi siamini kabisa, labda kama walimpiga, lakini kumsema, alafu hilo kosa walilolisema eti kwamba anaonekana na wanaume, huyo mwanaume amekutana naye wapi na mtu ni mgeni pale mjini? Alionyesha wasiwasi wake Bi Somoe, na wakati huo ukasikia simu ya mzee Mamba ikiita. Mzee Mamba akatoa simu yake mfukoni na kumtazama mpigaji. Salome huyo, alisema mzee Mamba akijiweka vizuri na kuipokea simu. Hujambo mwanangu, alisema baba Salome huku mke wake akimwonyesha ishara kuwa aweke loudspeaker, na mzee Mamba akafanya hivyo. Shikamoo baba. Sasa wote walisikia sauti ya Salome ambayo iliambatana na sauti ya mziki laini kwa mbali. Marhaba mwanangu, za huko? Alitikia mzee Mamba. Huku safi tu, upo na mama? Aliuliza Salome, na mama yake Salome akadakia. Nipo mwanangu, unakuja lini we mtoto? Aliongea Bi Somoe akionyesha kuwa katika hali ya furaha. Nakuja kesho mama, niweke chinduri, alisema Salome. Hapo mama Salome akaachia kicheko cha furaha. Unakuja na gari gani mwanangu? Aliuliza mzee Mamba huku sauti yake ikionyesha furaha. Nakuja na gari dogo mpaka hapo nyumbani, alisikika Salome. Sawa, usahau kwenda kuaga dada yako na shemeji yako, alisema baba Salome. Ha, baba, nitaanzaje kwenda kuaga? Yaani ungekuwepo ndio ungejua ninachokiongea, alisema Salome, kisha wakaagana huku wakiahidiana kuwasiliana pindi akiwa safarini. Huyu mtoto atajwi? Ndio maana nakuambia ngoja aje tumsikilize kilichotokea, alisema mama Salome. Ila nakuambia ukweli, kama nikibaini kuwa yeye ndo mkorofi nitamcharaza bakora mpaka azimie, alisema Baba Salome, kanali mstaafu wa jeshi la ulinzi. Tukirudi upande wa Machukichuki, bwana Kuberwa na mke wake mchana ule walikuwa wamejilaza kwenye mkeka chini ya mwarobaini, wakishuhudia gari la jirani yao likiingia na kuzungushwa uani, wakashindwa kuona kinachoendelea. Licha ya hivyo, wakaganda pale chini wakiendelea kukodoa macho kwenye nyumba ya jirani yao huyo, huku wakiona pilikapilika za nyumba ya jirani yao huyo zikionyesha kuwa yule mgeni wa kike bado yupo mle ndani. Yaani huyo mbwa anamfaidi tu yule mtoto, alafu tumekurupuka sana kumtimua, aliwaza Kubero akiwa anajipa uhakika kuwa Salome atakuwa ndani ya nyumba ya Frank. Yaani nikipata uhakika nipo tayari mshahara wangu wote ni umalize kuunga polisi, huyu mpumbavu aingie matatani, aliendelea kuwaza Kubero, na mke wake akamshtua kutoka mawazoni.
Kama tungekuwa tunaelewana na huyo mshenzi, ningejifanya kama naenda kuomba kitu chochote kile alafu ningefanya uchunguzi wangu, alisema Magodi kwa kijigeuza kumtazama mume wake. Wewe ngoja tu, za mwezi ni 40. Yaani kesho jibu lazima lipatikane. Yeye si ataenda kazini? Jitahidi upate jibu kisha nijulishe nipitie kituo cha polisi kabisa, alisema Bwana Kubelwa akionyesha kuchukizwa sana kwa kitendo cha shemeji yake kutoweka na wao kuhisi kuwa yupo kwa jirani yao. Yaani na mimi nitakuwa nimeshamjulisha mjumbe, alisema Sonia akitamani iwe hata sasa hivi. Hivi huyu Salome kuliko baba yenu alikuwa na tabia gani? Aliuliza Kubelwa. Tunajuaje? Maana mwaka wa pili sasa sijaenda kwao. Ni kweli toka apewe fedha za kuanzia ujenzi, Sonia na Kubelwa hawakuwahi kwenda kumtembelea mzee Mamba. Kwanza utaendaje? Maana ukifika lazima uende na vifurushi, vinginevyo utakula ugali mbaazi mpaka uvimbiwe, alisema Bwana Kubelwa akizalau hali ya baba mkwe wake, wakati hakuwahi kumpatia kitu chochote mzee huyo zaidi ya fedha ya mahari ambazo ni 100,000 tu kati ya 300,000 alizotajiwa na 20,000 ya barua. Tena walivyocharara usikute wewe ndio unakuwa chuma ulete wao, aliongea Sonia na wote wakacheka huku akisikia simu ya Sonia ikiita akaitazama. Wifi huyo anapiga, alisema Magodi akimaanisha kuwa dada yake Kubelwa au Mama Juvet alikuwa anapiga simu. Achana naye, hanaga issue zaidi ya kupiga mzinga huyo, alisema Bwana Kubelwa. Ila kati ya wanawake wajinga huyu wifi amezidi. Kweli akaolewa na tapeli kama yule, hata kama ametokea kwenu Bukoba sijui, lakini we hapana, tukizubaa hata sisi tutuingiza mjini, alisema Sonia. Unajua mimi nilijua ataishia kwenye urafiki tu, na ndio maana nikamshauri awe naye, alafu pia sikutaka yule jamaa sijui la wapi huko sijui. Tena hata kazi yake ilikuwa kimaskini sana. Ila Ndibalema namfahamu toka shule, ana majigambo sana, alafu kwao wamesoma sana, alisema Kubelwa huku akisikia simu ikiita mpaka ikakatika, na mtu na mke wake walikaa sana pale chini ya mwarobaini mpaka giza likawakutia hapo. Ndipo mida ya saa 1 usiku walipoona taa za kibarazani kizimwa, kisha kama jana wakaona mwanamke aliyevalia mavazi mazuri ya kung'aa akiingia kwenye gari, kisha akifuatiwa na Frank na gari likaondoka. Walikuwa ni Frank na Salome. Baada ya Salome kuwa ameshamaliza kuongea na baba yake na mama yake, pia Frank akapiga simu kuongea na baba yake akiulizia hali ya mama yake, akaambiwa bado hali yake sio nzuri, huku mzee Chalo akisisitiza kubebewa waini, jambo lililomchanganya sana Frank, lakini siku zote mzazi hakosei. Pia licha ya kukaa wakiongea juu ya safari yao, huku Salome akionyesha wasiwasi wa kutokuruhusiwa na wazazi wake kurudi Dar es Salaam na Frank. Frank akampa moyo kuwa atafanya awezalo warudi wote. Pia walijikuta wakiingia kwenye kupeana utamu mpaka mida ya saa 11 walipoambizana kwamba wakaoge ili watoke wakapate chakula cha jioni pamoja na kuchukua hesabu. Mida ya saa 1 walitoka wakitumia njia waliotumia jana kujificha kwa majirani zao, yani ndugu zake na Salome. Mizunguko yao ni kama ya jana, huku Frank akimtaka mfanyakazi wake mmoja awe analala kwenye nyumba yake wakati yeye atakapokuwa safarini. Siku ya pili asubuhi, Salome na Frank waliamka mapema sana wakijiandaa ili waondoke pamoja, kwa minajili ya kwamba wakati Frank anaenda kukabidhi ofisi, Salome akachukua vitenge 10 walivyoviacha kwa fundi. Saa 1 kasoro walikuwa wameshajiandaa, na baada ya kuona kuwa jirani hapana mtu zaidi ya vyombo nje kwenye beseni, Salome akatoka mbio mbio kuelekea kwenye gari, akijua kuwa hajaonekana mbele ya macho ya dada yake na shemeji yake. Lakini haikuwa hivyo. Kumbe baada ya Bwana Kubelwa kuondoka dakika kama 8 zilizopita, Sonia alianza kazi ya kutoa vyombo nje. Alipomaliza akaingia ndani na kuchukua maji. Wakati anataka kutoka ndipo kwa bahati yake akaangalia kwa jirani yake kupitia dirishani, akaona geti likifunguliwa, kisha akamwona jirani yake Frank akitoka nje na kuangalia upande wao. Hapo Sonia akahisi kitu, akatulia ndani akitaka kushuhudia mchezo mzima kutokea dirishani. Kweli bwana, kama alijua, mara akamwona Frank akionyesha ishara kumwita mtu kutoka ndani. Naam, hakuamini macho yake baada ya kumwona mdogo wake Salome akiwa amependeza utazani mke au mtoto wa kigogo mkubwa serikalini, kwa vazi la gauni refu la blue ndefu mpaka chini lilomshika mwili na kubainisha au kufichua uzuri wa mwili wake ulioumbika vyema, huku miguuni akipambwa na viatu vizuri vyenye visigino virefu vyenye rangi nyeusi na mikanda ya blue, na mkononi akiwa ameshikilia mkoba mzuri wa rangi ya blue kama nguo yake. Akapita na kuingia kwenye gari mbio mbio. Mama yangu, ni yeye au amefanana? Alidua Sonia akishindwa kusimama baada ya kuona miguu yake ikiisha nguvu. Alikaa juu ya meza baada ya kochi. Siamini macho yangu, yani Salome huyu huyu.
Aliendelea kuwaza Sonia akiwa amekaa kwenye meza, akainuka tena ili kuhakikisha kama kweli ni yeye Salome mtoto wa mjomba wake. Akaliona gari lilikuwa linaondoka na kupotelea mbali. Hebu kuja kwanza, alisema Sonia na kurudi chumbani mbio mbio akiinua mto kitandani nusu amwamshe Godi aliyekuwa amelala. Akachukua simu yake na mara moja akampigia mume wake Bwana Kuberwa. Haikuchukua muda mrefu Bwana Kuberwa alipokea simu. Baba Godi, upo wapi? Aliuliza Sonia dada yake na Salome akionyesha mwenye shauku nyingi sana. Nipo kituoni hapa nasubiri dada, vipi kuna lolote? Aliuliza Kuberwa akionyesha shauku ya kutaka kujua jambo kutoka kwa mke wake. Nimemwona shemeji yako Salome, alisema Sonia akionyesha mchecheto. Amefuata nini? Hebu mtimua rudi alikokuwepo, alisema Bwana Kuberwa huku macho yake akitazama kwenye gari la jirani yake Bwana Frank, barabara kuu kutokea mtaani kwao. Hebu sikia kwanza bwana, nimemwona, kumbe anaishi na jirani yako, alisema Sonia huku akiangalia gari la jirani yake ambalo aliliona likija na kusimama umbali wa hatua 10 kutoka aliposimama yeye Bwana Kuberwa, likisubiri magari yapite ili liingie barabara kuu ya kwenda mjini. Vioo vilikuwa vimeshushwa na kumfanya Kuberwa awaone kwa uwazi kabisa watu waliokuwa ndani ya gari hilo. Moyo wake ulilipuka vibaya sana na macho yake yakamtoka utazani ameona meli ikitembea barabarani. Ni baada ya kumwona shemeji yake Salome akiwa na jirani yake Frank wakiongea huku akitabasamu na kucheka kwa bashasha. Pumbavu kabisa, nimewakamata, alisema Kuberwa akitembea kwa spidi kulifuata gari la jirani yake ambalo lilikuwa limembeba shemeji yake alionekana amependeza kupita kiasi. Shemeji, naomba ushuke kwenye gari sasa hivi, alisema Bwana Kuberwa kwa hasira ya hali ya juu huku akigonga gonga boneti la gari la Bwana Frank. Patamu hapo. Nakukumbusha tu kwamba kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unachelewa sana kwa sababu msala mzima upo ndani ya SmixApp. Download SmixApp sasa hivi ndani ya Play Store na kisha jinsi ya kuipata simulizi, ingia ndani ya SmixApp kisha search Embe Dodo, basi utaipata simulizi ndani ya application hiyo, kisha utaratibu mzima wa jinsi ya kupata sehemu zote ndani ya application hiyo utaupata ndani ya SmixApp. Unangoja nini? Twende pamoja. Bado tupo katika sehemu ya 4, ni Embe Dodo. Aligonga bonnet na kuwastua Frank na Salome na wote kwa pamoja wakamtazama Bwana Kuberwa. Salome hakuonyesha kustuka kama alivyostuka Frank, na hapo Frank akaloki mlango wa gari upande wa Salome, pia akataka kupandisha kioo cha gari upande wa Salome, lakini alimsikia Salome akimjibu shemeji yake. Nikishuka alafu niende wapi? Aliuliza Salome kwa sauti tulivu na ya upole. Ina maana ndio mwenyeji wako huku dasi ndio? Nakuuliza wewe, ina maana wazazi wako walikutuma uje kwa huyu mshenzi? Aliuliza Kuberwa akionyesha hasira zaidi. Kwa hiyo jirani, mlipomfukuza Salome ulitaka adhalilike? Aliuliza Frank ambaye alianza kupunguza wasiwasi baada ya kuona Salome hakuwa na wasiwasi kabisa. Tena wewe usiongee kabisa, dawa yako inakuja, subiri uone, alisema Kuberwa huku akikamata kitasa cha mlango kujaribu kufungua, lakini mlango ulikuwa umeshalokiwa. Unaniambia au unanisimulia? Alisema Frank huku akitazama kushoto na kulia, kisha akaondoa gari kuingia barabara kuu ambayo ilikuwa ni nyeupe baada ya kuona magari yamekata. Kuberwa alibaki amesimama akiliangalia gari la jirani yake likipotea upande wa Mbezi mwisho. Shenzi kabisa. Wanabahati wameondoka na gari. Ningemtandika makofi mjinga sana yule. Yaani vijisenti vyake hivi ndio kwamba tunyanyase sisi, alisema Kuberwa kwa sauti ya chini huku akisonyasonya. Alitazama lile gari mpaka lilipopotea machoni mwake. Akatembea kurudi alipokuwa amesimama mwanzo huku amekunja sura kwa hasira. Dakika chache baadaye akapata usafiri wa daladala zitokazo Kibamba. Alipoingia na kupata siti akatoa simu mfukoni mwake na kumpigia mke wake. Nimewaona, aliongea Kuberwa mara baada ya simu yake kupokelewa na mke wake Mama Godi. Ehe, imekuwaje? Aliuliza Mama Godi kwa shauku. Bahati yao wamenikimbia, ila bahati nzuri nimeshapata uhakika, alisema Kuberwa, na safari inaendelea. Sasa sikiliza, jitahidi wahi kurudi ili tufanye mpango wa polisi na mimi nitaenda kumwambia mjumbe kabisa, alisema Sonia kwa bashasha na munkali kweli kweli. Sasa kitakachonichelewesha leo ni mshahara tu, ila nikisha upata nitapitia polisi moja kwa moja. Kuberwa na mke wake walipanga mipango yao vizuri kabisa, wakikubaliana kuwa leo ni lazima wamwadabishe jirani yao. Yaani huyo mshenzi leo lazima apatikane, si anajifanya mjanja, alisema Kuberwa, kisha wakamaliza maongezi yao. Frank na Salome walicheka sana baada ya kumwacha Kuberwa akiwa amejawa na hasira kali sana. Ila leo kuna kitu kitatokea, alisema Frank huku akionyesha kuwa na wasiwasi wa baadaye. Wakati huo alikuwa anasimamisha gari kwenye kituo cha Mbezi mwisho. Kitu gani? Aliuliza Salome akionyesha mshangao.
Ndugu zako lazima watatuitia mjumbe au watu wengine ili kuweka ushahidi kwa lengo la kunishtaki au kunichafua zaidi ionekane kama na tabia mbaya katika jamii, alisema Bwana Frank huku akitoa fedha kwenye mkebe wa dashboard ya gari yake na kuchambua noti za 10,000 10 10. Sasa leo tunaondoka, aliongea Salome huku Frank akimpatia Salome zile pesa. Kweli bwana, wewe fanya haraka, chukua nguo pale utalipa 10,000 zinazobaki, jaribu kuangalia unachoona tumesahau. Kisha wahi nyumbani, mimi nakuja muda sio mrefu. Nataka saa 4 hivi tuwe njiani. Hapo waliachana na kila mmoja akaendelea na ratiba walioipanga. Salome alitumia muda mfupi kufika kwa fundi Cheliani na kulipia vitenge kisha akaondoka navyo kuelekea madukani. Akanunua vitu vichache ambavyo alivyoona kwamba wamesahau na vingewasaidia kijijini, pamoja na redio ndogo ya 15,000 yenye kutumia umeme wa jua na chip ya kumbukumbu yani memory card. Maana alikumbuka kwa baba yake kwa sasa hakuwa na redio kutokana na kuwa pale kwao hapakuwa na umeme na redio zao zilikuwa ni za umeme. Akapitia kwenye kibanda ambacho wanaweka nyimbo kwenye simu, akaweka nyimbo kadhaa ambazo aliamini baba na mama yake watazipenda, kisha akachukua bodaboda na kuelekea nyumbani. Akiwa njiani na yule dereva bodaboda akamwona dada mmoja akiwa amebeba mtoto mkubwa mwenye umri wa kama miaka 2 na miezi kadhaa, ikionyesha kuwa yule mtoto alikuwa anaumwa. Na hata walipokuwa wanampita kweli aliona ngozi ya yule mtoto ilikuwa na vipele vingi sana kama vya surua. Roho ilimuuma sana. Kulea kazi sana. Yaani unamuona mwanao anaumwa vile na inaonyesha kwamba yule dada amekosa hata hela ya pikipiki. Aliwaza Salome huku akiendelea na safari yao, na bahati nzuri walikuwa wameshafika nyumbani kwa mwenyeji wake na mfadhili wake ambaye kwa sasa ameshakuwa mpenzi wake. Tukirudi upande wa Bwana Kuberwa, baada ya kufika Ubungo alishuka kwenye daladala ili apande gari ya kwenda Tegeta. Wakati anangoja daladala za Tegeta, mara akashuka mtu ameshikilia begi. Ah, niambie bwana shemeji. Aligeuka na kumtazama huyo shemeji. Oh, shemeji za masiku. Alikuwa ni shemeji yake Bwana Ndibalema. Ah, kiukweli sio nzuri bwana shemeji. Yaani Juvet anasumbuliwa sana na ugonjwa wa ngozi. Dada yako amejaribu sana kuwapigia simu lakini nadhani mlikuwa busy sana maana hamkupokea kabisa. Alisema Ndibalema akionyesha kweli alichanganyikiwa na hali ya mwanae. Ni kweli, yani tokea juzi nilikuwa na kazi nyingi sana alafu sikuwa na salio. Alijitetea Bwana Kuberwa. Sasa mjomba wangu amepata matibabu? Akaulizwa Kuberwa akijifanya mwenye huruma juu ya mjomba wake. Tulienda toka Ijumaa, tumeandikiwa dawa na sindano, tatizo fedha ya kununulia dawa ndo issue. Yaani hapa nimemwacha Majuve anajiandaa aende kwa mkeo kama kuna chochote kile amsaidie, maana inahitajika 20,000 tu ya dawa na sindano. Alisema Bwana Ndibalema, na kusikia vile Kuberwa alishtuka kidogo, lakini alijitahidi asionyeshe mshituko mbele ya shemeji yake aliyemwoa mdogo wake. Bwana shemeji, hilo limefanikiwa. Tena Mama Godi nimemwacha na akiba ya kutosha nyumbani. Kusikia maneno hayo ya shemeji yake Bwana Ndibalema au Baba Juvet alifarijika sana, maana kiukweli hali yake ya kifedha haikuwa nzuri kwa sasa. Basi waliagana, kisha Bwana Kuberwa akapanda gari la Tegeta, na safari hii alikosa siti na kusimama akishikilia bomba, lakini haikumzuia kutoa simu yake na kumpigia mke wake. Wakati huo Sonia alikuwa anaosha vyombo nje ya nyumba yao, huku mara kwa mara akitazama nyumbani kwa jirani yao kuona kama Salome atarudi au gari likiingia, ili ajionee kwa macho yake jinsi Salome anavyoshuka kwenye gari. Yaani huyo mtoto anavyojiachia. Sonia alishtuliwa na mlio wa simu yake, akaitazama huku akijifuta maji kwenye kanga yake aliyokuwa amejifunga. Alikuwa ni mume wake anampigia, akaipokea. Niambie, kuna jipya? Aliuliza Mama Godi mara baada ya kupokea simu. Fanya unavyoweza uondoke hapo nyumbani, Mama Juve yupo njiani anakuja kukuomba 20,000. Alisema Kuberwa huku zikisikia sauti za abiria wengine kwenye daladala. Sawa, ngoja niingize vyombo ndani alafu. Oho, namuona Salome huyo anakuja na pikipiki. Alisema Sonia huku akitazama kwa jirani yake ambapo alimuona Salome anashuka kwenye bodaboda huku ameshikilia mifuko kadhaa mikononi mwake. Kisha bodaboda akaondoka na Salome akaufuata mlango kuufungua kwa funguo. Mshenzi sana, hebu muone. Yaani kinachomzuia ni hivyo vinguo vilivyonunuliwa. Alisema Sonia huku anakata simu na kuiweka pembeni. Akainuka pale alipokuwa amekaa ili amfuate Salome pale alipokuwa anafungua mlango, lakini hakuwahi kufanya hivyo maana kwa mbali alimuona wifi yake akija kule nyumba yao iliko. Akageuka mara moja na kukimbilia ndani, akafunga mlango kisha akaenda kusimama kwenye dirisha chumbani kwao ambako mwanae Godi bado alikuwa amelala. Alimshuhudia wifi yake Mama Juve sasa alizidi kusogea karibu na kwao maana alikuwa anapita nyumba ya jirani yao Bwana Frank. Sasa alizidi kusogea karibu na kwao maana alikuwa anapita nyumba ya jirani yao yani Bwana Frank.
Akasalimiana na Salome ambaye alishamaliza kufungua geti la chuma na sasa alikuwa anafungua mlango wenyewe. Aliwaona wakisalimiana kwa uchangamfu sana. Habari za asubuhi dada, alianza Majuve kumsalimia Salome. Safi dada, za kwako? Aliitikia Salome kama walikuwa wanafahamiana kabisa. Nzuri tu. Haya, mimi naenda kwa jirani yako hapa Magodi. Sonia alimsikia wifi yake akimueleza Salome na roho ilimuuma sana Sonia. Imekula kwako, aliwaza Sonia huku akimwona wifi yake akianza kutembea kuifuata nyumba yao, na alipofika akaanza kupiga hodi. Wifi, wifi, jamani wenyewe hodi. Sonia alisikia sauti ya wifi yake sambamba na kugongwa kwa mlango kwa nyumba yao, akauchuna kimya. Mama, nataka maji, alisikia mtoto wa wifi yake yani Juvet akiomba maji ya kunywa. Subiri shangazi afungue mlango unywe maji eh? Sonia alisikia sauti ya wifi yake ya kujitia huruma ili amtulize mwanae Juvet, kisha akamsikia akiendelea kugonga tena mlango, akazidi kuuchuna. Sonia alimsikia wifi yake akigonga mlango kwa muda wa dakika 5 nzima bila mafanikio, huku Juvet akiendelea kuomba maji. Hebu ngoja kwanza. Sonia alisikia wifi yake akiongea kisha ikapita kimya kidogo, halafu akasikia simu yake ikiita kutoka nje. Mama yangu, nimeumbuka, aliwaza Sonia akimwona wifi yake kupitia dirishani akiifuata simu pale ilipo na kuikuta ya kwake. Mbona hapo Sonia akamwona wifi yake akitembea taratibu kuifuata njia aliyojia. Afadhali we, 20,000 nitaitoa wapi muda huu? Aliwaza Sonia huku akiendelea kumchungulia wifi yake ambaye alikuwa anatembea huku akionekana anabonyeza bonyeza simu yake. Bora mpige mzinga tu mtu mwingine, alisema Sonia akiamini kuwa wifi yake anaandika SMS kwa mtu mwingine, lakini alisikia mlio wa kuingia SMS kwenye simu yake. Akamwangalia wifi yake aliyekuwa anaweka simu yake kwenye mkoba wake kabla hajajiuliza kama ile SMS ametumiwa na Majuvet. Akamwona wifi yake huyo akikata kona kuingia nyumba ya jirani yao, akagonga hodi na haikuchukua muda mrefu akamwona Salome akitoka nje na kuanza kuongea na wifi yake. Kisha akaona wakiingia ndani, na hapo kitu kama msumali wa moto uliingia moyoni mwa Sonia, yani alijikuta akiumia ghafla na kumchukia wifi yake. Watu wanachuki za ajabu bwana. Haina noma, bado tupo sehemu ya 4 tunaendelea. Shenzi kabisa, hebu lione kwanza, anafuata nini kule? Alisema Sonia akimaliza msonyo mkali uliomwamsha mwanae Godi ambaye kwa sasa analingana umri na mtoto wa wifi yake yani Juvet. Kumbe Salome alimuona tokea wakati anakuja nyumbani akiwa juu ya bodaboda. Alimuona dada yake nje ya nyumba yake akiosha vyombo, japo alikuwa amejawa na hofu ya kuja kuamshiwa dude la dada yake huyo aliyemtimua nyumbani kwake siku 3 zilizopita. Lakini alijikaza kimoyomoyo huku akipiga mahesabu ya kufungua mlango haraka na kuingia ndani, akipanga kuwa asingefungua mlango hata akija mjumbe mpaka Frank angekuja kumchukua ili waanze safari. Na wakati Salome anashuka kwenye pikipiki akamwona dada yake akimtazama kwa hasira kali sana, huku simu ipo sikioni. Hapo Salome akamlipa dereva bodaboda na kuanza kukimbilia mlango ambao ulikuwa umefungwa pamoja na geti lake, hapo akiwaza afungue na kujifungia ndani, lakini tatizo likawa kwenye kufungua geti. Siku zote mgeni ni mgeni tu. Wakati Salome akihangaika kufungua geti huku akimtazama dada yake kwa macho ya wiziwizi, alimuona jinsi alivyokuwa akiendelea kumtazama kwa hasira huku akiacha kuongea na simu. Salome ambaye alikuwa anahangaika na geti alimuona dada yake akiinuka na kuanza kuja upande wa nyumba ya Frank, na hapo Salome akajua yameshaharibika. Lakini ghafla akamwona dada yake ageuka na kukimbilia ndani kisha akajifungia mlango. Salome alishangaa sana, lakini hakujali, akaendelea kuhangaika na geti mpaka akalifungua, na baada ya hapo akaanza kufungua mlango, na ndipo aliposikia akisalimiwa na mdada ambaye alimpita njiani hatua chache nyuma, yani Mama Juvet ambaye hakuwa anamfahamu. Baada ya kusalimiana naye yule mdada ambaye ndiye wifi yake na Sonia, alimwambia kuwa anaenda kwa wifi yake ambaye ni jirani yake. Wakaagana, kisha Salome akaingia ndani huku akijaribu kuwaza hili na lile juu ya dada yake kukimbilia ndani wakati mgeni wake anakuja kwake, tena yupo na mtoto ambaye ni mgonjwa. Salome akafunga mlango kisha akaweka mizigo mezani na kwenda dirisha ambalo lipo upande wa nyumba kina Kuberwa, akasogeza pazia kidogo na kuchungulia. Salome aliweza kumwona yule dada mwenye mtoto mgonjwa akigonga mlango bila mafanikio. Alimwona akitumia zaidi ya dakika 5 kugonga mlango pasipo kujibiwa. Salome alishangaa sana, maana alikumbuka vizuri kabisa kuwa alimwona dada yake yani Sonia au Mama Godi akiingia ndani muda mfupi uliopita. Sasa inakuwaje mtu anagonga vile afu hataki kumfungulia? Alijiuliza Salome huku akiendelea kumtazama yule mgeni wa dada yake.
ambaye sasa alikuwa ametoa simu na kuipiga. Alafu akaonekana kusogea karibu na sehemu vilipo vyombo alivyokuwa akiviosha dada yake pale nje, na kabla ya kukimbilia ndani. Salome akamwona dada akiangalia angalia, kisha akamwona akiondoka na kufuata njia aliyojia. Salome akatamani amwite ili ampatie hata fedha ya kupandia bodaboda, maana alionekana kuchoka sana kwa sababu ya kumbeba mtoto ambaye ni mkubwa. Lakini kabla hajajua afanyeje, akamwona yule dada anakuja moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mwenyeji wake ambayo yeye alikuwemo ndani yake. Akagonga mlango na yeye akafungua mlango mara moja. Karibu, vipi mwenyeji wako umemkuta? Alisema Salome kwa uchangamfu huku akimtazama yule dada ambaye alionekana mwenye huzuni kiasi. Ndugu yangu, wewe acha tu. Nisaidie maji ya kunywa kidogo maana mwanangu anajisikia kiu, alisema yule dada kwa sauti ya unyonge sana huku akimshusha yule mtoto wa kiume kutoka mgongoni mwake. Karibu ndani basi upumzike kidogo, alisema Salome huku akimnyanyua yule mtoto na kuingia naye ndani akifuatiwa na mama yake. Nilifika muda sana huku, palikuwa hapana nyumba hapa, alisema yule dada huku Salome akimkalisha mtoto kwenye kochi na mama yake akaja kukaa jirani yake. Maji ya baridi au ya kawaida? Aliuliza Salome ambaye alianza kuelekea kwenye friji. Mpe ya kawaida, maana hajala kitu asije kamuumiza tumbo, alisema yule dada, na hapo Salome alijawa na simanzi kubwa sana moyoni mwake. Oh jamani, ngoja basi nimchemshie chai kwenye jiko la gesi, maana maji yatamuumiza tumbo, alisema Salome huku akielekea jikoni akiwaacha wageni wake wakimsubiri sebleni. Ilichukua dakika 5 tu kurudi na vikombe viwili vya chai akaviweka mezani. Kisha akachukua keki 4 kutoka kwenye kabati ambazo alizibakiza jana jioni alizopewa na Franki pale dukani kwake. Karibuni jamani, japo sikuwa nimeandaa chai kwa sababu nasafiri, aliwakaribisha Salome. Asante mwaya, wala usijali, mbona ni chai ya nguvu sana hii, alitikia mama Juvet kisha akaanza kumpozea chai mwanae Juvet. Wacha nimpozee mimi, wewe endelea kunywa chai, alisema Salome akienda kuchukua kikombe kingine na kuanza kumpozea Juvet chai huku akimpatia na kuinywa. Wakati Salome anamnywesha chai yule mtoto, na ndipo alipopata nafasi ya kumuona vizuri usoni yule mtoto, ni kama alimfananisha fulani hivi, lakini haikumjia picha ya mtu aliyemfananisha naye. Nimeamini kweli binadamu tunafanana kwa kuwa tunatembea kwa miguu miwili, alisema mama Juvet kwa sauti ya unyonge na simanzi. Kwa nini dada? Aliuliza Salome ambaye alijua yule dada anamaanisha nini, huku akimwangalia usoni. Kiukweli dada mwenye muonekano kuwa ni dada mzuri tu, pengine uzuri wake ulikuwa umefichwa na kukosekana kwa matunzo mazuri, pengine kutokana na hali mbaya. Yaani wifi yangu amenikimbia, nadhani kwamba sijamuona, ila nimemwona kabisa kwamba anakimbilia ndani, alisema Mama Juvet huku anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Ha, kwa nini akukimbie? Kwani dada ni wifi yako kivipi? Aliuliza Salome huku akijua kabisa kuwa yeye na yule dada watakuwa wana uhusiano fulani hivi kupitia shemeji yake Bwana Kuberwa. Yaani huwezi amini, huyu jirani yako ni wifi yangu kabisa, yaani mke wa kaka yangu, mimi watatu kuzaliwa kutoka kwake. Na akitangulia dada yangu akiolewa nyumbani huko Bukoba. Huku Dar es Salaam nipo mimi na kaka yangu tu, yaani huyu jirani yenu, alieleza yule dada. Na pia akaeleza dhumuni la yeye kuja kwa wifi yake ni kwamba mwanae anahitaji dawa zenye gharama ya shilingi 20,000. Pole sana dada yangu. Kwa hiyo toka juzi hajapata matibabu? Waliendelea kuongea mpaka walipomaliza kunywa chai, na ndipo Salome akiwa amemficha Majuvet kuwa yeye ni mdogo wa huyo wifi yake, alifunua mkoba wake na kutoa noti 3 za 10,000 10,000. Dada, poleni kwa kuuguzana, zitakusaidia kwa matibabu na usafiri, alisema Salome huku akimkabidhi Mama Juvet fedha zile, japo ilikuwa ni fedha iliyobaki katika zile alizopewa na Frank. Jamani, asante dada yangu. Mungu akubariki sana dada yangu, alishukuru sana Mama Juvet akisimama na kutaka kupiga magoti, lakini Salome akamuwahi na kumdaka. Hapana dada, usifanye hivyo, ni kawaida tu watu kusaidiana. Kiukweli mpaka wanaaga na kuanza kuondoka, Mama Juvet alikuwa hajaamini macho yake. Tena akamsikia Salome akimwambia, hebu kwanza nimpe zawadi Juvet, atakula njiani. Salome alikimbilia ndani kisha akatoka na pakti 2 za korosho akampa Juvet ambaye sasa alikuwa anaweza kutembea mwenyewe. Hebu nikushikie moja, alisema mama yake akichukua pakti moja ya korosho na kutaka kuiweka kwenye mkoba, lakini kabla hajaiweka akaitazama kidogo. Zinanikumbusha mbali sana hizi ndugu yangu. Hivi bado zipo? Alisema Juvet huku akitazama ile pakti ya korosho kisha akaiweka kwenye mkoba. Zipo, mbona kuna duka hapo Mbezi zinapatikana hizi? Alisema Salome huku akisogea kwenye barabara ya kuelekea barabara kuu, wenyewe wanaita lami. Sasa walitembea taratibu, Salome akiwasindikiza huku amemshika mkono Juvet, mtoto ambaye muonekano wake ulibadilika kutokana na vipele vilivyokuwa vimemtoka.
Wakati wanaendelea kusindikizana ndipo aliposikia simu ya Majuveti ikiita, akaitazama, ilikuwa ni namba ya mume wake, akaipokea. Hapo Salome akasikia maongezi ya upande mmoja tu, yani hakuweza kusikia sauti ya mpigaji. Halo, we aibu ndugu yangu. Unasema ulikutana naye? Baba Goni alikuambia hivyo? Makubwa, nitakusimulia ukirudi. Haya, baadaye wacha sisi tuwahi hospitali. Simu ilikatwa. Eti aende tu haina tatizo, alisema Majuveti, mdada aliyejaliwa shepu ya nguvu. Sema mavazi yake na sendo alizozivaa zilionyesha kuwa ni za miaka mingi sana, kama mitatu au miwili hivi iliyopita. Inahitaji uvumilivu, aliongea Salome, na wakati huo walikuwa wameshatembea umbali wa kama mita 200 kutoka nyumba ya Frank Ripo. Na ndipo walipopata pikipiki wakagana na Salome akaanza kurudi ili akamsubiri mpenzi wake uanze safari. Wakati huo Frank alikuwa njiani akirudi kutoka mjini, na baada ya kukamilisha makabidhiano ya ofisi na kupitia kwenye duka la simu na kumchukulia simu mpya na ya kisasa mpenzi wake Salome. Sasa basi, wakati anakata kona kuingia njia ya vumbi kuelekea mtaani kwao, alipishana na pikipiki iliyombeba dada mmoja hivi na mtoto wa kiume. Macho yangu au mbona kama Christina yule, aliwaza Frank huku akipunguza mwendo na kutazama kwenye side mirror. Akaona mgongo wa yule dada na jinsi makalio yake mapana ya yule mdada yalivyokuwa yameenea kwenye kiti cha pikipiki. Ndio yeye kweli au nitoka nimemfananisha? Ila aliwaza Frank huku akili yake ikipengana, upande mwingine ukimwambia yule ni Christina mpenzi wake wa zamani, na upande mwingine ukimwambia hapana, Christina hawezi kuwa vile, lazima atakuwa na maisha mazuri. Hapo Frank alikanyaga mafuta kuwahi nyumbani ili amchukue mke wake uanze safari, maana alijua kwa tabia ya jirani yake lazima amletee mjumbe, dawa ni kuondoka mara moja. Lakini wakati anakaribia nyumbani kwake anamkuta Salome akitembea taratibu kuingia nyumbani hapo, huku kwa jirani yake akimwona yule mke wa jirani yake kama akitaka kumfuata Salome, lakini akasita baada ya kumwona yeye akija na gari. Frank akaingiza gari nyumbani kwa upande wa uani, kisha akarudi mbele ya nyumba na kuungana na Salome kuingia ndani. Vipi, ulitoka kidogo au ndo unarudi? Aliuliza Frank huku Salome akimshika mkono. Niliwasindikiza wageni, alijibu Salome huku akimpiga jicho la pembeni dada yake, akamwona anakodoa macho kwa hasira. Wageni gani hao tena? Na wametokea wapi? Aliuliza kwa mshangao huku akiingia ndani. Kwa dada mmoja hivyo wa Kihaya, ndugu yake na shemeji Bagodi, alikuja na mwanae. Hapo akajua kuwa inawezekana mgeni yule ni Christina. Okay, utanisimulia njiani. Hebu tuchukue mizigo tuingize kwenye gari, upitie uani asikuone dada yako, maana wanaweza kupiga simu kwa baba yako tukashindwa kupokelewa, alisema Frank, na kazi ikaanza mara moja. Ndani ya dakika 10 tayari walikuwa wameshafunga milango yote, kisha wakawasha gari na kuanza safari, huku Frank akimkabidhi Salome simu yake. Asante sana. Yaani da, watanionea gere sana nyumbani nikifika, alisema Salome wakitoka taratibu kwao, lakini ghafla wakamwona dada yake Salome, yani Sonia, akiwa na wazee wawili. Wazee hao wawili ni watu gani? Na je, wataweza kulizuia gari la Frank lisipate kuondoka mara baada ya kuwa wameshahakikisha kwamba Salome yuko na Frank? Patamu kweli kweli. Majibu yanapatikana katika sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Embe Dodo. Simulizi hii inapatikana yote kabisa ndani ya application ya SmixApp. Kama unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi unachelewa sana kwa sababu yote ipo ndani ya SmixApp. Download SmixApp sasa hivi kupitia Play Store, kisha fuata maelekezo ndani ya application hiyo. Lakini kama ukikwama sehemu yoyote ndani ya SmixApp, basi check kupitia nambari yetu ya WhatsApp 0677062012. Tutakupa maelekezo jinsi ya kupata simulizi na nyingine yoyote ile ndani ya SmixApp. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5.